Kwenda tunampigia pira langu la Winome pale Benjamin Mkapa. Hebu na robo finali mimi naiona mimi kaka kwa pira hili. Kwa sababu ndugu zetu washakata linki moja moja kwenye kombe la shirikisho, kombe la Luza kule. Sioni nafasi ya kwenda kufuzu. Lakini mimi unaona sasa hivi nimebadilika, mimi kwenye moja moja sipo, kwenye mbili mbili mimi sipo, kwenye tatu tatu mimi sipo. Sasa hivi nipo kwenye tano tano. Yaani hata tukikutana mwaka mpya tunasalimiana tulipe tano mwanangu. Sasa mambo hafai kujibu na namna hii. Unaona ukimwona sasa hivi bado mtu anataka kuongea na sisi. Huyo sidhani kama ana akili zake timamu. Kwa sababu mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi mwenyewe kwanza akituona sisi anatuogopa.
Lakini wapinzani wenu walikuwa dhaifu leo hii.
Fountain Gate kwani hawajasikia maneno yao walikuwa wanaongea jana hapa kwa wakati wamekuja kufanya mazoezi jana. Wanasema Yanga akija hapa aje na Panado, sisi tuje na vidonge. Mimi unaona sina hata kipande cha Panado hapa. Mimi nilishamuona huyu kwanza kilichomponza huyu Fountain Gate. Kamdomo, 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 kamdomo ndo kamemponza. Yaani yule mchezaji ambaye anasema Yanga, anasema Yanga yake akiwemo ndani, anakwambia Yanga hawezi kumfunga mbili. Haya, tumemkunguta tatu akiwepo uwanjani. Mtenge Rubano. Yes, alisema Yanga haiwezi kumgonga goli tatu na mwenyewe yumo. Yes, sijamkunguta na kati mwenyewe yumo. Baba kaomba sababu ya lazima lazima, ameona kihama kinazidi kutoka. Na yeye nimwambie watu wa kushindana nao KMC, watoto wa Mudi, Yefo ndio watu wa kushindana nao. Lakini mimi ukiniletea kamdomo, kamdomo na kutwanga, yani kilichomponza kamdomo, kamdomo. Kamdomo haka kabaya, ukisikia kwamba mdomo unaponza kichwa. Alafu niwaambie ni kitu ndugu zangu. Unajua kwenye swala la mpira miguu, tanguliza mpira kwanza, usitangulize mdomo. Sasa hao Fountain Gate wametanguliza mdomo badala ya mguu. Kwa hiyo unaona kamdomo kamemponza, yani naongea pale pale kamdomo, kamdomo, kamdomo. Hata kamdomo ndo kamemponza kaka. Kwa hiyo naomba tarehe 1 wakati najiandaa na mechi ya kimataifa Mazembe, naomba tarehe 1 mwezi wa kwanza, yani 2025, naombeni mechi ya kirafiki na watoto wa Mudi. Naombeni tafadhali, mwambie taarifa watoto wa Mudi. Naomba mechi ya kirafiki kukaribisha mwaka mpya.
Wana mechi 9 hawajapoteza, waogopi?
Kwa vile vigoli vya papatu papatu vya Rose Muhando aka ni bebe ni bebe refarini niokoe kaka.
Ubaya ubwela huo.
Hakuna ubao baya, mimi naona ubaya ubweta, na ndio maana nimekwambia. Naomba mwambie watoto wa Mudi, tunaomba mechi ya kirafiki kukaribisha 2025 tarehe 1. Tena achague uwanja yeye mwenyewe. Naomba kila mechi ya kirafiki tafadhali, nikiwa kama rais wa Yanga wote Tanzania. Naomba mechi ya kirafiki na watoto wa Mudi mnamo tarehe 1. Twende tukachangamke nao. Nimekwambia Tanzania hii bingwa bado ni mimi, wanamchelewesha kula tukula koko pale pale kaka. Kaka yule katanguliza na baskeli ya miti kaka. Narudia pale pale, kama kuna wasemaji wengine watakuwa na mdomo kama huyu nani Fountain Gate, mimi nitakuwa nasema kamdomo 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 kamemponza Fountain Gate kaka. Hii ndio pira vinavyo kila baba mkanye mwanao. Lama lakini hatari kaka, chuma cha pua, chuma cha Mjerumani kusakia imekuwa ni hatari duniani kote kaka. Kama unaona tabasamu kuna goli la penalti pale kaka. Kuna goli la papatu papatu, refa katubeba sisi. Hakuna. Kwa hiyo kilichomponza kamdomo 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 kaka kamdomo.